Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kukusogezea zile story ambazo zinafanya vizuri kila siku popote pale ulimwenguni. Endelea kufuatilia Longa TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila update ambayo tunakuwekea. Leo nimekutana na Juma Lokole na tutapiga naye story. Bwana Juma, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Shwari.
Kwanza nimefurahi kukutana na wewe. Cha kwanza ambacho nataka kufahamu ni kwamba kama ulivyoandika mwenyewe kwenye Instagram yako kwenye bio umeandika kwamba wewe ni mwongoza umbea. Najua basi connection unayo na umeipata.
Connection gani?
Bwana, kwani mjini siku hizi connection, wewe huna connection?
Connection ya madili napata alhamdulillah.
Hii ambayo inaendelea sasa hivi.
Ah, hiyo sijapata.
Kwa nini na wakati wewe ni mwongoza umbea naamini kabisa utakuwa unayo hii story.
Sasa hata sawa naweza nikaipata nikaona kwenye magrupu, lakini kwangu mimi imekuja tofauti kidogo. Si jambo la kulifurahia wala si jambo la kulisherehekea wala kuliweka, yani nijiweke kipaumbele kwamba yes, hii connection ya kufa mtu, hapana.
Lakini Juma, nafikiri hili sio tukio la kwanza kutokea hapa kwetu. Kumekuwa na matukio endelevu. Unafikiri kwa nini haya matukio yanakuwa yanatokea mara kwa mara?
Kwanza niweza kusema matukio yale yanafanywa wengi na watoto wa kiume. Watoto wa kiume wamekuwa wakiwarubuni sana watoto wa kike mpaka kufikia vile, na imani wanawake wengi wanakuwa hawapo katika akili zao za kawaida. Wengi wao wanakuwa wapo katika ulevi, wamelewa, ama kuna kitu wanakuwa wanaekewa ili mradi mtu kujiridhisha. Na imani kwa mtu ambaye ana akili zake za kawaida timamu na familia inamwangalia, huwezi kukubali kujirekodi vile au kurekodiwa vile. Kwa hiyo wengi, ndio maana matukio mengi yanatokea ni ushamba. Mimi naona wanaume wengi washamba.
Hivi katika zile video ambazo zimesambaa sana, moja ilionekana kama bidada alijirekodi mwenyewe. Unafikiri kwamba situation ilikuwaje, kama wewe unavyosema kwamba wanaume ndo wanawarubuni, na ile pia kujirekodi mwenyewe pia alirubuniwa na mwanaume?
Unaona kabisa pale alikuwa amelewa. Umenielewa eh? Yaani kama ukiangalia vizuri picture ile, kuna kinywaji kilikuwa pembeni. Si akili yake. Menina haipo vile. Yaani haipo vile kabisa. Sio akili yake ile. Umeelewa? Ni akili za pombe, na hususan watoto wa kike wakiwa katika dimbwi la mapenzi, basi akili zao, nafsi zao, wakipenda wanakuwa wanapenda. Kwa hiyo wanakuwa wanamwamini mwenzao. Kwa hiyo yote bila kujua nafsi ya yule mwanaume inakuwa inabeba kitu gani vifuani. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa sababu unajua mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mtu yoyote, anaweza kumtokea.
Lakini hili linaonekana kama limepokelewa kwa utofauti na watu mbalimbali kuliko matukio mengine ya kawaida. Unafikiri kwa nini?
Iko tofauti kwa sababu Menina hana gasketi, si mtu wa kiki. Menina ni mtu mpole, mtu wa dini, penda watu. Menina anatokea kwenye familia ya dini. Sasa imekuwa tofauti, yani kwanza video zake si za kutisha kama zile ambazo nyuma tumeziona, lakini imeleta mshtuko kwa sababu Menina sio mtu wa drama. Ndio maana limekuwa jambo kubwa sana kwa watu kushtuka.
Watu wanajiuliza sana kwa sababu kwa video ambazo zimeonekana hakuonekana mhusika wa kiume. Mlio kwa katika pita pita zenu mpaka sasa hivi umeweza kumfahamu ambaye ni mhusika wa kiume?
Wewe hujafahamu, mimi nafahamu.
Inawezekana bwana, nyinyi wenzetu huku muda mrefu.
Hapana, bado hajafahamika. Kama atafahamika atajulikana.
Tetesi zinamhusisha yule ambaye ni alikuwa ana act kama meneja wake ama ni mfanyakazi ambaye wamefanya naye kazi kwa pamoja Mwijaku. Na tuliangalia mwanasheria Albert Msando alipost zile conversation za yule dada na yeye. Kwa upande wako unafikiri ili linamdirect moja kwa moja yeye?
Inawezekana pia, kwa sababu Mwijaku mshenzi mshenzi. Mwijaku hana adabu. Mwijaku tumeshaona matukio yake mengi, akiongelea watu vibaya, akiongelea wazazi wa watu vibaya. Kwa hiyo kwa swala la Mwijaku kuhusishwa na hii kitu, kama ni kweli Mwijaku ni mshenzi, vyovyote vinawezekana. Kwa hiyo sishangai. Yaani sishangai kwa sababu tunamuona maisha yake halisi, tunayaona. Ni mtu ambaye anapenda tu kujifagilia cha kwake yeye. Mke wake mzuri yeye, mke wake mtu wa dini. Hapo anakuambia mke wake mtu wa dini, baadaye anakuvalia vipensi, vichupi. Mwanamke anatumia rosheni, ugoko mweusi. Hapo hapo anakuambia mwanamke wake mzuri, mwanamke wake ataenda peponi, hajistiri, anavaa suruali, mtoto wa Kiislamu, lakini ni mtu wa kumpuza. Ukishajua mtu wa hivyo unampuza, unamuona hajui analolisema, hajui analolifanya. Kwa hiyo kama ni Mwijaku kafanya hivi, basi acheni kwanza tupate ukweli wa hili jambo, alafu mnirudie sasa ndo mfanyie sasa interview yenyewe.
Lakini kwa upande wako unaona kwamba yeye kutokana na matukio yake na jinsi ambavyo yeye anafanya, tumeshaona habari nyingi za kuwasema watu na nini, yawezekana punishment hii inamuhusu sana sana.
Kwa sasa ni katika 100% mpaka hivi sasa 50% inamhusu yeye, kwa sababu yeye ni mtu wake wa karibu na kila kitu kinatokea kwake. Kwa hiyo ndio maana swala tumewachia serikali walifuatilie kwa undani ili tujue kama ni yeye, basi tutaongea chochote. Kwa sasa hivi ndio maana nimekaa kimya, siwezi kumuongelea Mwijaku, ingawa ndo adui yangu namba moja, kwa sababu swala lishafika polisi. Ehe, kama limefika polisi, acha polisi wafanye uchunguzi. Kama ni yeye tutaona atafikishwa mahakamani na ndio tutaanza kuongea, lakini kwa sasa hivi ni mapema sana kumuongelea Mwijaku.
Kwa upande wako wewe unasimama upande wa nani?
Sina yoyote ambaye naweza kusimama kwa sasa hivi kwa sababu haijawa official hii swala, lakini nitasimama kama mwanadamu kukemea yule aliyetoa zile video kumkingia kifua Menina, kwa sababu mimi pia nina dada nyumbani. Kitendo kilichotoka kwa Menina pia naangalia kinaweza kutokea kwa dadangu nyumbani, sicho kitendo cha ubinadamu.
Okay. Naomba kama leo kama balozi wa umbea na nini, lakini pia kama kaka ambaye uko na dada na pia una watu wanaokuzunguka, unawashauri nini sasa watu ambao matukio haya yamekuwa ni ya mfululizo kama hivi ambavyo yanatokea?
Nashauri wawe makini tu na wanachokifanya, wawe makini vilevi hivi tunavyotumia, pia tuangalie, tusitizame sana katika mapenzi, mahaba, hatari. Jambo la hatari. Tusimwamini mtu 100% kwa sababu ndugu yako tu wa ndani anakusaliti. Sembuse mtu baki. Mwanaume ni ndugu wa kitanda tu. Yes. Urafiki wake upo kitandani. Baada ya hapo akikupa kisogo, ana maisha yake mwenyewe binafsi na familia yake. Kwa usimwamini sana hata kama umeolewa. Si mtu wa kumwamini mwanaume.
Swali la mwisho hapo, kwenye zile conversation ambazo aliposti Albert Msando, inaonekana kwamba Mwijaku pale anaongelea kwamba hata video za mke wake pia anazo kwenye ile conversation. Wewe unafikiria kwamba kwa akili zake anaweza kawa anamrekodi na mke wake?
Inawezekana kama kaweza kwa mwingine, kama ni yeye sasa kwa nini kwa mke wake asiwezekane? Kwa lolote inaweza likatokea. Itakuwa si mwanaume basi. Si mwanamume wa kisasa, si mwanaume wa mjini. Mwanaume wa mjini sawa, mtoto wa Kiislamu unakuwa na wanawake wawili, unafunga nao ndoa, unahudumia, onyesha wanaume wako kwenye kuhudumia. Huyu mnunulie baby range, huyu huku mnunulie Murano, sijui vitu vitu gani. Washindane matusi ya barabarani huko, majumba kifahari wanakaa. Utasifiwa kisomo wanaume tu, unajisifu na video na video ya mke wangu na video ya nini. Sio wanaume. Huo sio ujanja, ushamba. Mtoto wa mjini siku hizi hawapo hivyo. Sorry.
Kwa sababu yeye anaongelea watu na kusema kwamba labda ikitokea jambo anasema labda hana nidhamu na nini, kwake yeye ni mtu ambaye amefunzwa na nini. Kwa hili ambalo linaendelea sasa, wewe unamwambia nini yeye?
Awe anabakisha, awe na akiba ya maneno, asijimalize. Malipo ni hapa hapa. Waswahili wanakwambia hii inaitwa albadili mbayana. Leo hii imemuumbua mwenyewe. Kwa hiyo akiwa anaongea abakishe na akiba ya maneno. Uwe na subira, uwe na kitu kwamba koo lako lio linachuja, usijimalize sana. Kuna leo na kesho, hujui nani anakuja kukustiri, hujui nani anakuja kuwa mkombozi wako kesho.
Kwa hiyo usimalize sana, bakisha kidogo. Ndo haya albadili mbayana.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante.